Fedha nazo zina ukomo. Kuna mahala hela haina majibu. Ni kweli mhubiri anasema fedha ni jawabu la mambo yote, lakini kuna mahala halina. Utakatifu, fedha haiwezi kununua utakatifu. Kipawa cha Mungu, hela haiwezi kununua kipawa. Ndio maana Yesu aliwapita matajiri akadili na maskini. Maskini wakainuliwa kutoka kwenye wajalala wakawa wakuu waliongoza wafalme. Mungu akawapa hekima wakachanganya watawala wa Kirumi. Yeye ni Yesu asiyejali elimu yako, asiyejali umesoma mpaka wapi, asiyejali unatoka sehemu gani, asiyejali sifa ya ukoo wako, asiyejali sifa yako, asiyejali wewe ni mzuri au ni mbaya, asiyejali wanakupenda au hawakupendi. Yeye akikupenda, watake wasitake, watajikomba kwako. Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, Bwana huyo anampatanisha na maadui zake. Sasa leo natamani niende polepole hivi ili tuelewane. Sasa huyu mama ghafla akaona na hela inaisha. Waganga wa kienyeji hao walikula kuku nyingi na bata, walikula nyingi, walimaliza ng'ombe, wakala na kondoo na mbuzi wakaswaga, vyote hakuna, hakuna chochote. Wako watu hapa wameua watoto wao, wako watu hapa mmeua wake zenu, wengine mmeyafanya mamisukule lipo tu, lakini nyota yako ulishaanza kuitumia, ndio inayokupa jeuri kwenda Dubai. Umelifanya kama limsukule lipo hapo, halijafa lakini halina faida, kumbe linakufaidisha wewe. Bahati mbaya iliyopo, ulivyokuwa unavitafuta pamoja na kuvipata, amani huna. Ulikoenda wanakutisha na wewe wako tayari kukuua usipowapa umpendaye, na yule wanayemdai umtoe. Ukimtazama ndiye moyo wako. Nataka nikwambie, yuko mtu mmoja ambaye yeye hataki sadaka yako, alijitoa kuwa sadaka ili wote tupone katika yeye. Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, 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 haleluya. Ndio, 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 ndio. Haleluya. Nasema tena haleluya. Sasa mama huyu hela zimeisha, amekataliwa na jamii, hawezi kutembelewa na mtu. Wakimwona anawaambia kwa mbali, mimi ni najisi, najisi. Kwa hiyo wanapishania mbali, hakuna mtu wa kumsogelea. Kuna shida zinakuvaa wote, hata wale uliodhani marafiki wanajitenga nawe, unabaki peke yako. Huo ndio wakati wa Mungu kuwa karibu na wewe kuliko pale unapokuwa na raha. Kama ungelikuwa na Mungu, ungelikuwa unalia machozi ya faida. Leo unalia machozi ya hasara. Sikiliza nikueleze, huyu mama maandiko yananiambia siku moja akapata taarifa kwamba yuko Yesu. Yesu anaponya magonjwa, Yesu anafungua watu. Msiba, msiba ni shida. Msiba hauna huruma na huwa haukaribishwi. Unapigaga mlango wenyewe, unaingiaga kwa lazima, haunaga mwenyewe. Unadhani haya yanawahusu walokole peke yao, haujakutembelea. Ukikutembelea walokole walikutafuta ukakataa, utawatafuta kwa gharama. Nisikilize, msiba. Niliwahi kwenda mara fulani miaka ya zamani kidogo, kuna mdada tulicheza naye. Wakati tunacheza naye tulikuwa wadogo wote, akiwa mzima. Baadaye Mungu akanitawanya nikaenda mikoa mingine, na yeye akaolewa kwingineko huko. Hatukuonana miaka kama 15 baadaye kuja kukutana naye. Wakati huo madawa na matibabu ya madawa ya magonjwa mengi yalikuwa yajaja. Wakati huo nikamkutana, kumsogelea, nina hamu ya kusalimiana naye. Ananuka, Na harufu mbaya, na hiyo ilinifikirisha sana kuwaza yule mwanamke alikuwa na hali gani wa miaka 12. Ni rahisi kusimuliwa, ni rahisi kusimulia, sio rahisi kukutokea, sio rahisi. Hii ilikuwa ni msiba kweli. Tumaini liliisha la kupona, akajihesabia huu ni ugonjwa wangu, ndivyo mnavyoongeaga, hii ni shida yangu, nilishaizoea, hili ni tatizo langu, nilishalizoea. Unalimiliki bila kujua, unaishi nalo bila kujua, unalikubali bila kujua. Nisikilize, huyu dada nilipomsogelea nanuka, sikuelewa. Kesho yake akaja kunitembelea pale nyumbani. Alipofika na harufu ile ile ya jana, nikamuuliza ilikuwaje, mbona sikuelewi, unanuka namna hii? Akaniambia, ndugu yangu, hivi unavyoniona mkojo unatoka mfululizo. Ilikuwaje? Wakati huo dawa namna matibabu ya fistula ya hayajaja.